Athari za baa la njaa zimeendelea kushuhudiwa katika kaunti ya West Pokot, huku sasa serikali ikianzisha mpango wa kununua mifugo kutoka kwa wafugaji na kuwasambazia wakaazi kuhakikisha wanapata chakula. Mpango huo unalenga mipango ama mifugo waliodhoofika kutokana na ukame unaoendelea katika sehemu hiyo.
Ndiyo hali ya ukame ambayo imeathiri kaunti ya Pokot Magharibi, wakazi wakitegemea chakula cha mwituni.
Makali ya.
Mifugo pia hawajasazwa, wamesalia hohehahe. Lakini serikali imeanzisha mpango wa kununua mifugo waliodhoofika kutoka kwa wafugaji ili kuwachinja na kuwapa wenyeji kama chakula cha msaada. Kamishna wa kaunti ya Pokot Magharibi Apollo Okello akisema ni mpango unaolenga kuwakinga wenyeji dhidi ya makali ya njaa pamoja na kuwapunguzia hasara.
Na baada ya kununua pia waweze kuwachinjia nyama ili wananchi wa sehemu hii waweze kupata chakula kutokana na hizo ng'ombe pamoja na mbuzi. Hii ni mpango kati ya zile mpango za serikali ya kumitigate mambo ya ukame. Sio hapa peke yake, hii ni program iko katika Kenya mzima,
Wakazi wakitakiwa kupiga ripoti kwa machifu na manaibu wao kuhusiana na hali ya mifugo wao ili kufanikisha zoezi hilo msimu huu wa kiangazi.
Pokot Central. Kwa hivyo nadhani hii program itawezesha wakulima kupata mapato kidogo kwa kila ng'ombe. Serikali inanunua zile ng'ombe zimedhoofika, zinanunua ng'ombe moja kwa shilingi 15,000, kisha inachinjwa na tena wananchi wa sehemu hii wanagawiwa hiyo nyama.
Wenyeji wakishabikia mpango huo, japo wanasema wanategemea ufugaji kujipatia mapato. Hivyo basi pana haja kwa serikali kutafuta mbinu ya kupata malisho kwa mifugo wao.
Imefaidika kwa sababu wenye wameleta ng'ombe wamepata pesa, wamefaidika. Lakini sasa tunaangalia hata wiki ujao tena ng'ombe nyingine si bado inaenda kama hakuna nyasi. So mtafute njia nyingine, hata tunawaomba kabisa kama kuna chakula. Kuna siku nyingine ilikuwa na ukame, wakatuletee kuna chakula ya ng'ombe ambaye iliweza kusaidia.
Ripoti kutoka mamlaka ya kukabiliana na ukame nchini inaonyesha kuwa jumla ya watu 80,000 wanakabiliwa na baa la njaa katika kaunti ya Pokot Magharibi. Hii ni kutokana na kiangazi na mimea kukosa kunawiri.
Juzi tulipewa pesa na President Uhuru Kenyatta, tumejenga dam kubwa inaitwa Kases Dam. That region of Kases location haitakuwa na challenge tena, ng'ombe wao na watu wao. And we also have serious purification progress ya process ya maji.
Serikali imeanzisha mikakati ya kuhakikisha kwamba wale ambao wanakabiliwa na baa la njaa wanapata chakula cha msaada katika maeneo ya Pokot ya Kati na Pokot Kaskazini. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.